Sawa. Amen. So nawakaribisha tena kwenye mkutano wetu, mafundisho ya New Believers, na imani kwamba tunaendelea vizuri, tunaendelea kujengwa, na mwisho wa siku na sisi tunaenda kufanya hivyo wengine. Amen. Before tuanze kwenye tuliachia, before tuanze kwenye tuliachia, kuna kitu nataka tufahamu kwamba na hicho nitaongea na wahudumu baada ya mkutano huu, lakini ukiwa kwenye mkutano huu ujue kwamba si hiki kikundi hakiko milele, hakiko kikundi cha siku zote. Kila ambacho tunaangalia kwenye kikundi hiki ni the basic one, mambo ya mwanzo, mambo ya muhimu yale ya wakati mtu amepata wokovu. Tunafundisha kwa ajili ya kanisa la mahali. Wakati umepata wokovu umekuwa nani nini na nini, mambo concerning muamini kanisani tangu anapoanza muamini mpya. Paulo anasema tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. So kuanzia kuamini Injili mpaka tukuelimishe ukuje kufanyika mtu mkamilifu, kwamba so nasema hivi vikundi si vya kukaa siku zote. Tunataka only basics, yani yale mambo ya muhimu yale. Tukishamaliza yale ya muhimu, tumekutest, tunakutuma na wewe. Na wewe uende ufanye nini kwenye unaishi? Enda tafuta mtu wawili watatu, tengeneza seli, tengeneza group ya kwanza kuwafundisha na wao, ili ufalme wa Mungu uenee. Haleluya. So hivi vikundi si baada ya kumaliza basics, mambo ya muhimu, alafu tunaanza kufundisha mfano, tunaanza kufundisha nini maana ya Mungu kumfanya Farao moyo wake kuwa mgumu. Si mafundisho kwenye haya. Kuna mafundisho ya hapa kanisani, lakini hii tunachenga msingi ili tukutume na wewe uwe mtu mkamilifu, ujue nini, yani uwe mtu unaweza ukasimama na kwenda kufanya wanafunzi na wewe. So tunakuandaa, tunakutengeneza uwe mtu bora. Haleluya. Ndio sababu ni muhimu sana kutorukaruka, ni muhimu kufuatilia one to set, ili baada ya hii tutakuwa na maswali. Tukishajua tumeelewa kile tulijifunza, sasa tunakuachilia. Tuko pamoja? I hope tumeelewana. Bwana Yesu asifiwe. So tulishia wapi? Tulishia wapi? Tulisema tukija tunaanza na
Injili ya Kristo.
Injili ya Kristo ni nini? Nafikiria kwenye tumetoka tumeangalia nini na nini? Nani anaweza, unaweza kujikumbusha kidogo?
Kuna maneno ya awali
Kuna maneno ya awali
ambayo ilikuwa na nini, ufuatiliaji.
Ilikuwa inatuelekeza sana katika hali ya kufuatilia, ufuatiliaji. Wakati tunaenda kufanya huduma, kufuatilia mtu, kumenda mtu, kumlea mtu, kumfundisha mtu. Si ati unahubiria mtu alafu unamwacha tu, unamwambia wewe jitafutie kanisa. Na unaenda kuhubiria mtu alafu unampa maelekezo, unamuelekeza ni wapi panafaa kwa ajili ya kukulia katika habari za kiroho. Alafu tukakuja aje?
Utangulizi.
Utangulizi tukaongelea nini?
Okay, hii iliongelea kwamba baada ya mtu kuokoka, so muamini baada pale ambapo mtu ameokoka au ameamini Injili kwamba anafaa afahamishwe au awekwe kwenye darasa apate maarifa.
Yes.
Ya maarifa yaliyo sahihi kuhusu kile ambacho amepokea.
Baada ya kuwa ameamini Injili anawekwa kwenye darasa. Anafundishwa vizuri. Alafu tukakujaje?
Nijibu tu zote.
Tukakuja kujaje?
I think endeleza. Juu niachia hapo kwa msingi wa wokovu. So I think unfortunately sikuendeleza hapo.
Siendelea tu vile ulikuwa unaendelea, tukakuja kujaje?
Oh, so tukaona kwamba mwamini anafaa awekwe kwenye darasa, apate maarifa yaliyo sahihi na ahakikishwe katika hayo ya kwamba awe na msingi ya kile ambacho amepokea katika Kristo na vile ambavyo amefanyika ndani ya Kristo au kile ambacho amepokea katika wokovu.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
So
Tukakuja kuchache mbele kabisa, tukakuja kwa tukafika wapi?
Mwamini anayehusika katika uinjilisti au anafunza anatakiwa awe katika mwendelezo. Kitu kama hiyo. Kwa katika mwendelezo
Wewe uliandika nini? Chenye mmeandika tu ndio.
wa kufuatilia ama ufuatiliaji na kujifundisha. Hicho ndicho kiini sasa cha somo hilo, maana hiyo ufuatiliaji na hiyo mwendelezo. Sema hiyo ndio kiini.
Tukakuja tukafika kwa msingi wa wokovu, si ndio? Tukaangalia wokovu ni nini? Si tulijifunza? Tukaona wokovu ni nini, tukajifunza. So baada ya kumaliza kujifunza wokovu ni nini, mtu anaokokaje. Nafikiri huku ndani tulikuwa tunajifunza unaokoka kutoka kwa mambo kama hayo. Umeokoka kutoka kwa hatari gani? Maana mambo ya kuokolewa, kukombolewa ni sawa na mtu kutolewa kwenye hatari fulani. Sasa tukaangalia pia penye Biblia inasema kwamba ile ya Matthew chapter 1 sijui 21, kitu kama hicho pia tukaongelea. So tukasema leo tutaendelea na injili ya Kristo ni nini, maana ndio mtu akuja kuokoka inaonyeshwa kwamba kuna ujumbe, kuna habari amepokea, kuna habari. So hii habari inayofanya mtu apate wokovu ni habari gani? Ndio leo tunataka tuangalie injili ni nini. So ukiangalia notice zako mpaka kwenye ulianzia na mpaka kwenye tunataka kutackle leo, unakuta kwamba manake kuna kitu unaweza enda ukamwambia mtu mwingine ambaye hajaamini injili. Lakini kufikia mpaka kwenye tuko sasa, mfano wacha tuchukulie mfano kwamba saa hii nikitumwa niende nihubiri injili, nitashindwa cha kuhubiri kwa sababu sijui injili ni nini. Na kitu kingine ambacho nafaa tufahamu kwamba kwenye makurubu haya hatutackle vitu ndani, hatufundishi fundisho full. Maana kwenye haya mafundisho still bado tutaangalia kuhusu maombi, lakini hatutakuwa tunafundisha somo la maombi. Tunaangalia tu muamini akiwa kwa kanisani Biblia inaelekeza aombe, aombe kwa jinsi gani katika roho. Mtu anaombaje katika roho? So naona tutakuwa tunaangalia mambo ya muhimu, si ati tunafundisha sasa fundisho la prayer tukitaka kila kitu. Haleluya. Ndio sasa so mfano, chukulia mfano sasa hivi nikitumwa niende kuhubiri injili nitashindwa nitahubiri nini? Ndio sasa tunataka tuangalie hiyo injili, kinachoitwa injili ni nini? Ndio ninapoenda nikiambiwa enda, najua nini naenda kuambia watu. Mnaelewa vizuri kabisa Yesu amekaa na wanafunzi wake akawafundisha. So ndiye akuja kuambia kwamba enendeni, alikuwa anajua kwamba wamefanya nini? Wamekuwa, wamehitimu, wanaelewa ni nini ambacho wanaenda kufanya nini? Kuambia watu. So leo injili ni nini? Ni muhimu sana kwa muamini kujua vizuri upi ni ujumbe wa injili. Ni jambo mzuri sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa muamini kujua vizuri upi ni ujumbe wa injili. Maana mnaelewa kwamba siku hizi kisasi chetu kila kitu ni injili. Kila kitu kinaitwa tu ni injili. Lakini ni vizuri muamini, mtu anapokuwa ameamini injili, ni muamini mpya, afundishwe injili ni nini. Unajua kuna wakati pia unaweza hubiriwa, unajua unaweza hubiriwa injili ukaokoka lakini bado hujui injili ni nini. Si ni kweli? Haina maana ukihubiriwa injili unajua injili ni nini. Mpaka wakati unakuja ndani ya wokovu, unakaa kwenye darasa, unaanza kufundishwa, unajua nini kilifanya uokolewe. Hii ndiyo injili iliyohubiriwa. So ni kitu cha muhimu sana kila muamini kujua vizuri kabisa ujumbe nini, ajue vizuri upi ni ujumbe wa injili. So injili haihitaji kufumbuliwa. Injili haihitaji kufumbuliwa. Injili haihitaji kufumbuliwa au kutungwa.
Injili haihitaji kufumbuliwa au kutungwa. Injili haihitaji kufumbuliwa au kutungwa. Kuna watu wanafumbua, wawe mafumbuzi. Kila mtu anafumbua, anakaa chini, anakaa chini, anafikiria, anafumbua, anakuja na kitu chake amefumbua. Mwingine anakuja anatunga, Yaani unakaa tu na akili yako alafu unatunga kitu, unakiita kwamba hii ni injili. So injili haihitaji kufumbuliwa wala kutungwa. Injili haijitiishi. Injili haijitiishi katika maoni ya kibinadamu. Injili haijitiishi katika maoni ya kibinadamu. Ninapoongea hivyo unaweza panua mawazo zaidi. Watu wengi wanataka neno la Mungu lifit kwenye akili zao, lifit kwenye mawazo yao, liseme kila ambacho hao wanataka. So tukumbuke kwamba injili haijitiishi katika maoni ya kibinadamu. Injili sio uchunguzi wa kihistoria. Injili sio uchunguzi wa kihistoria. Injili sio uchunguzi wa kihistoria. Unachunguza vitu, unatafuta historia za hapa na pale, alafu unatengeneza injili. Musa peke yake ndiye alitumia Musa ndiye alitumia zile historia na masimulizi ya wakati ule ili ya communicate message. Lakini sisi hatufanyi hivyo kwa sababu tayari tunayo injili tumekabidhiwa. Haleluya. So injili sio uchunguzi wa kihistoria ama uchunguzi wa kisayansi au uchunguzi wa kisayansi. Injili sio uchunguzi wa kisayansi au falsafa za kibinadamu au falsafa za kibinadamu. Injili sio uchunguzi au mambo ya falsafa za kibinadamu. Si mafumbusi ati wasomi ndio nakuja na mafumbusi yao nasema hii ndio injili. Hapana. Injili ni ushahidi dhidi ya mauti kwa Roho wa Mungu. Injili ni ushahidi dhidi ya mauti kwa Roho wa Mungu. Injili ni ushahidi dhidi ya mauti kwa Roho wa Mungu. Hii inatuonyesha tuone kwamba ujumbe huu wa injili ni mahususi. Ujumbe huu wa injili ni mahususi. Ujumbe wa injili maanake ni mahususi, si ujumbe wa kawaida. Ni kitu kilicho, tunaweza kusema kwamba injili ni takatifu. Takatifu maanake imetengwa kwa ajili ya makusudi maalum. Ndio sababu huwezi tumia injili kufundishia namna ya kufanya biashara. Narudia, injili ni takatifu. Takatifu maanake imetengwa kwa ajili ya kazi maalum. So injili na kazi yake maalum, ina kazi yake mahususi. So injili haitili tu na kila kitu. Ndio mtu anaweza akatumia injili kufanya everything. Mtu anaweza tumia injili kwa biashara, mtu anaweza tumia injili kufanya kila anataka kufanya. Lakini ukiangalia utakuta sio makusudi ya injili ama sio kusudi la injili. Ni kama vile damu ya Yesu leo. Damu ya Yesu leo inafunika barabara, inatakasa chakula. Unaelewa vile matumizi, vile watu wanafanya matumizi ya damu ya Yesu leo. Lakini je, ndio makusudi ya damu ya Yesu kweli? So watu wanatumia damu ya Yesu nje ya makusudi yake. The same same pia injili, watu wasipofundishwa vizuri, utakuwa mhubiri ambaye unatumia injili kufanya kila kitu, na huwa inasalisha kufuruka akili za watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kusababisha kufuruka akili za watu. So injili ni ujumbe mahususi, ni kweli isiyoweza kubatilika. Ni kweli isiyoweza kubatilika. Yaani injili ni kweli isiyoweza kubatilika kamwe. Injili ni kweli isiyoweza kubatilika kamwe. Injili ni uweza. Injili, yani injili ni kweli isiyoweza. Injili ni kweli isiyoweza kubatilika kamwe. Ujumbe huu Haupatiliki kulingana na muda. Ujumbe huu haupatiliki kulingana na muda. Yaani kati ya muda unavyoendelea, huu ujumbe ni ule ule. Kile Mungu alisema kwa Adam ndiye alisema kwa Ibrahim. Alichosema kwa Ibrahim ndiye alisema kwa Isaka, Yakobo, kwa Israeli. Hicho hicho ndio bado Kristo amekuja kusimamisha hapa duniani. Haleluya. So ujumbe si injili, si ujumbe unaobadilika kulingana na muda. Hati kwa sababu ya hii miaka sasa ujumbe ulibadilika. Hamfai kuhubiri ujumbe wa miaka ya kitambo, mnabadilisha ujumbe. Ujumbe unaenda na vile vizazi vinakuja. No, ujumbe ni ujumbe usio injili ni ujumbe usiobadilika kulingana na muda au misimu. Haijalishi misimu, haijalishi misimu au haijalishi mabadiliko. Iwe kuwe na mabadiliko yeyote ya namna yeyote, injili inafaa ipakiwe hivyo hivyo. Injili ni ujumbe usiobadilika hata kutokana na maoni. Yaani mtu analeta maoni, kunakuwa na maoni, watu wanakaa vikao, mfano huyu anatoa maoni, huyu anatoa maoni ili wabadilishe injili. Maoni ya mtu haiwezi ibadilisha injili. Maoni ya mtu haiwezi ingia ili badilishe ama itailute ujumbe ambao ulikuweko mwanzo. Ujumbe wa mwanzo ni ule ule, mchana, leo, kesho, mpaka milele. So ujumbe wa injili ni kuhusu mateso ya Kristo na utukufu uliofuata. Ujumbe wa injili ni kuhusu mateso. Mateso ya nani? Mateso ya Kristo na utukufu uliofuata. Tutaona utukufu uliofuata. Utukufu uliofuata. Ujumbe wa injili ni kuhusu mateso ya Kristo na utukufu uliofuata. So nataka niulize swali hapa. Hebu niulize kama injili ni ujumbe kuhusu mateso ya Kristo na utukufu uliofuata, nina swali. Mateso na utukufu uliofuata inatolewa wapi?
Maandiko.
Maandiko gani?
Maandiko.
Yanafaa tuone unakuwa wanafunzi wazuri, unasema maandiko matakatifu. Alafu utaulizwa maandiko matakatifu ndio yapi? Mwanzo mpaka Malaki. Nina swali sasa. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, unaweza kuta neno mateso na utukufu uliofuata. Mtu ainue mkono.
Hapana.
Hapana, si ndio? So hizi ni facts ambazo unafaa uwe unakaa nazo. So inaonyesha kwamba uchambuzi wa Mwanzo mpaka Malaki walikuja wakapata kwamba manabii waliongelea nini? Mateso na utukufu uliofuata. Lakini kwenda kwenye vitabu hivyo upate neno lenyewe mateso na utukufu utakaofuata, basi hautapata. Bwana Yesu asifiwe. Luke 24:25. Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka. Na natembea bila Biblia hapa. Watu wana Biblia kweli? Hata kama ya simu uko nayo. Alafu ufungue pia Biblia, hata kama ni ya simu ufungue basi. Tunajua tuko kwa darasa we. Yesu kama ameketi hapa atatuuliza hata Biblia hamuna. Hamuna mabiblia na mnaandika tu bila kusoma. So Luke 24:25 inasema akawaambia, enyi msiofahamu. Enyi msiofahamu. Hebu nikuulize tu swali rahisi. Enyi msiofahamu. Walikuwa wasiofahamu nini? Si mtu ajaribu haraka. Enyi msiofahamu, ufahamu kuhusu nini?
Kuhusu chenye tumesema about injili na utukufu utakaofuata.
Kuhusu mateso na nini? Exactly. Enyi msiofahamu. So maana tukiangalia kwa haraka haraka, enyi msiofahamu. So kufahamu ndio kufanya nini? Kujua. Tuko pamoja? Enyi msiofahamu, wenye mioyo misito ya kuamini yote walioyasema manabii. Nini maana ya mioyo misito?
Kutokuamini.
Kutokuamini. Bwana, tunachangamka. Sisi kwanza ujue hii darasa na ile tunajua ni nyinyi mmeendaenda zaidi kuliko hao. Kuna wanafunzi kabisa wako chini kabisa. Hapa tunafaa muwe mna respond kabisa vizuri. So ukisikia mtu wa moyo msito, maana yake ni mtu wa kutokuamini. So Yesu anasema wenye mioyo misito ya kuamini yote.
Kuamini nini?
Wokovu kutoka kwenye hatari inayopatikana ndani ya dhambi.
Yote. So hata hawakuamini baadhi. Yote. Yote ni nini?
So anasema Yesu ni Mwokozi atakayeokoa kwenye
Yote ni nini?
Hiyo mambo
hatari ya dhambi.
Mateso na
na utukufu utakaokuja.
So Yesu haokoi watu wake dhambi.
utukufu utakaofuata.
Hapana.
So si tu yote Biblia mzima.
Believer, dhambi ni kama magonjwa yale ambayo wanadamu tuokoke,
Maana kwa Biblia yote wakakuja kuta hii Biblia inazungumzia kuhusu mateso ya Kristo na ufufuo wake.
sote tutafanya
Na utukufu utakaofuata. So je, namba 26, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
sote bado tutafanya dhambi. So inaonyesha kwamba kila kitu Kristo alifanya zote ni kufanya dhambi.
Sasa hicho ndio kitu ambacho ndio Injili.
Ama wokovu wa Kristo hautusababishii sisi kufanya dhambi, lakini wokovu wa Kristo unatuokoa kutoka kwenye hatari ya dhambi.
So vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki vinazungumzia kuhusu mateso na Yesu Kristo kuingia katika nini?
So kwa nini mbona Yesu Kristo kufanya dhambi?
Utukufu wake. So utukufu utakaofuata maana yake ni Kristo kuingia katika utukufu wake.
Mbona ni wokovu alitupea Roho wake.
Haleluya. 1 Peter 1:11.
So Kristo anatarajia kwamba tutegemee Roho wake ili tuishi maisha ya hivyo.
1 Peter 1:11. 1 Peter 1:11. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
So Kristo anasema ametupa uwezo wa kuchagua. Anataka tuchague sawasawa na yule Roho ambaye amemweka wapi?
Ukifanya study haina maana Roho alikuwa ndani yao.
Yetu. Bwana maneno ya Paul anasema basi enendeni kwa Roho.
Ukifanya study kwa maneno ya Kigiriki utakuta kwamba Roho hakuwa ndani yao.
So hiyo ni agizo, hiyo ni instruction.
Roho alikuwa anakuja juu yao.
Mungu anakuambia tembea kwa Roho.
Unajua Roho amekaa ndani ya watu baada ya nini?
Anatupea uchaguzi, tuchague kutembea katika
Ufufuo.
Baada ya kuwekwa na ufufuo.
Roho.
So ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso, huyo Roho aliyekuwa anakuja juu yao alikuwa anashuhudia nini?
Haleluya. So anasema ataokoa tu kutoka kwenye hatari ya dhambi. So hii hatari ni physical ama ni spiritual?
Yes.
Mateso yatakaompata nani?
Kristo.
Kristo, na utukufu utakao kuweko baada ya
Hatari ya dhambi.
Hayo.
hayo.
Lazima ni
So injili haihubiriwi tu mateso ya Kristo alafu ishia pale.
Ndio maana kama mtu ameokoka, ukienda kwa boda hapo watu wamekushika, watakuhoji,
Mpaka injili kama hujahubiri kuhusu utukufu utakaofuata, hiyo injili haijakamilika bado.
magonjwa
So unahubiri injili mateso ya Kristo pamoja na utukufu ambao ulikuwa utafuata.
Haleluya.
Amen.
Hata mtu akiwa ameokoka alafu ukienda kwa nyanya utakwambia magonjwa ya hiyo magonjwa ya nyanya.
So mateso ya Kristo, mateso ya Kristo, mateso ama mateso ya Kristo tunataka yani ni kama kusema tuangalie nini maana hii ya mateso ya Kristo. Kwa nini anasema mateso ya Kristo?
Magonjwa afadhali unaweza ombea ipone.
Mateso ya Kristo maana yake ni Mungu kufanyika mwili, number 1. Ni Mungu kufanyika mwili. Ni Mungu kufanyika mwili. So ona, mtu anaweza akakuuliza mateso ya Kristo yalianza wakati gani? Mtu anaweza akakuuliza mateso ya Kristo. Maana kwa nini nasema mateso ya Kristo? Maana yake ni Mungu kufanyika nini? Kuanzia Mungu kufanyika mwili. So ni tangu Yesu alipozaliwa na tumbo la kutoka kwa tumbo la nani? La Maria.
Na Mariamu.
La Mariamu, yes. Hapo ndio mateso ilianzia.
Sio mchana.
So sikizeni. Kwa Mungu kuchukua mwili wa kibinadamu. Elewa mwanadamu, mwili huu ni mwanadamu, yani alikuwa katika hali ya, huu ni hali ya umaskini, hali ya unyonge, hali ya udhaifu.
Hakuna ishara ni kwamba ukifanya dhambi roho yako itakuwa.
So Mungu akaacha utajiri, mwili wa utukufu, akanyenyekea akawa maskini, akachukua mwili mdhaifu, mwili unaoharibika.
So hatari ya mwili inaweza kupata, lakini hatari ya kiroho haita. Ona hatari ya kiroho kwamba mwamini atenda wapi?
Maana Mungu kwa akili ya kawaida, Mungu hafai kushikamana na kitu kama hicho, si ni kweli?
Jehanamu. So Mungu hakuumba dhambi. Hautapata mishahara wa dhambi ambao ni mauti.
Kwa sababu mwanadamu ni kitu kinachoharibika. So Mungu hafai kushikamana, lakini hakuona kule kutoshikamana, yeye alikuja akashikamana na hicho.
So ona, so pia inaongea kuhusu hatari ya kiroho, hatari ya kiroho.
Haleluya.
So Matthew chapter 11, Matthew 11:25.
So kwa Yesu, so unasikia alifanyika maskini. Kufanyika maskini ili sisi tuwe matajiri inamaanisha kwamba yeye alichukua mwili wa kibinadamu
Matthew chapter
ili kupitia yeye kuchukua mwili wa kibinadamu sisi tukuje kupokea mwili wa utukufu.
Wakampokea Sasa Biblia yako itajaribu kunipea itakuja
Bwana Yesu asifiwe. So mateso ya Kristo ni Mungu kufanyika mwili, alafu andika majaribu.
So swali sasa ni kwamba Biblia sana sana. So I believe by the end ya darasa kila mtu atakuwa na atakuwa na uzoefu wa kufungua Biblia.
Si tu kuchukua mwili. Katika kuchukua mwili amepitia majaribu. Mliona wakati nyoka anamjaribu Yesu. Ukienda kusoma vizuri pia unaangalia hiyo scenario, anampeleka huku sijui nini na nini, sijui nini na nini na nini.
Anasema Bwana tuokoe. So Bwana anasema tuokoe. Hiyo neno sozo.
Ukisoma majaribu ya Yesu Matthew chapter 4 ama hiyo ya Luka, ukisoma yale majaribu ya Yesu utakuta ni vitu ambavyo pia vilikuwepo.
So hapa meli iko hapo, alafu kuna mawimbi makali. Hawa watu wamekali wameangalia. Yesu alituingia kwa maji akimbie kwa hii boti. So hata hii boti ifanye nini?
Unajua watu wanafikiria Yesu alienda
Yeye akapata kuzama, yeye ni Yesu.
unajua
Lakini sisi meli sitazama.
Yesu aliongozwa kupelekwa nyikani, si ndio?
Tunaangalia Yesu fanye tuokoe.
Ukiangalia neno nyikani pale halina maana ya mtu kupelekwa kwenye jangwa fulani.
So kuokoa kutoka kwenye hatari ya kimwili au ya kiroho? Ya kimwili, si ni mwili lazima ni
Kupelekwa nyikani, neno pale nyikani utakuta neno la asili pale linazungumzia loneliness, yani aliongozwa kuwa peke yake, alichaliwa kukaa peke yake, upweke, unaona.
Mafundisho maisha
So Na majaribu yalikuwepo. So kuna mateso, alafu katika kufanyika mwili alijaribiwa. Unaona? Na jaribu moja hapa ambalo Yesu anajaribiwa na Ibilisi, ambalo unajua ukiandika ukisoma kwa Mathayo 4 yanakaa kama yameunganishwa. Yanakaa kama ni kitu, yani yalifuatana, si ni kweli? Lakini ukisoma vizuri haya majaribu, kumbuka vitabu hivi vimeandikwa summaries. Hawezi andika 1 mpaka set. Kile kilifanyika 1 mpaka set. So haiwezi kuwa ilifuatana leo, kesho, kesho kutwa. So inaonyesha yamewekwa hapa, lakini wakati unasoma vitabu vya Injili utakuta ni wakati gani alijaribiwa kwa hili, ni wakati gani alijaribiwa kwa hili.
So mimi neno kupona nimelitenga kwa sababu iko na maana zote mbili.
Baadhi ya haya majaribu ambayo yameandikwa, jaribu moja ni ile ambalo Petro anamwambia kwamba hautaenda kufa kule unasema.
Iko na maana ya kimwili, iko na maana ya kiroho pia. So leo kama sio mahali penye nimekusudia, najaribu kuona namna ambavyo nilikuwa nafikiria kwa ajili ya hatari ya kimwili, lakini najaribu kuonyesha hatari ya kimwili pia.
Wakati Yesu anasema inanipasa kwenda Yerusalemu, niende kufanya nini na nini mpaka nifanye nini kufe nini whatever whatever. Petro akainuka. Yesu anasema enda nyuma yangu nani?
So nafikiri inakuwa ugonjwa
Shetani. Tayari ilikuwa jaribu. Lakini ukiangalia kwa Mathayo yamewekwa pamoja.
So tunaona kwamba kuna hatari ambayo inakuja pamoja na magonjwa.
Unaona? So ukianza kuangalia haya majaribu penye anamwambia ufanye mawe sijui ipatilike nini na nini na nini.
Tukiona kabla ugonjwa kuja, tunaona kwamba kuna hatari ya kimwili. So kupona, huu ugonjwa ulitolewa ndani kwako, unakuwa umeokolewa na hatari ya mauti.
Ukianza kusoma hivi vitabu utakuta hilo lilifanyika. Na haya majaribu yote yalikuwa yakijitokeza ndani ya watu. Maana shetani anakaa wapi?
Si ni hivyo? So tukitumika pia kwa ajili ya uponyaji.
Ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Si ni hivyo?
Glory to God.
So tunaona pia wakati wowote mmoja tu ameokoka, anasema nao watamuita jina lake Yesu, si ndivyo?
Ujue siwezi andika majaribu ya Joshua wakati Joshua anapata vitu vya rohoni.
Ukiona nimequote hivyo
Ya anajaribiwa sasa hii usiko kwako kwa nyumba unajaribiwa spiritually ukufe.
unafahamu.
Sasa nafaa nitoe historia.
Jina
Maana siwezi toa historia wakati uko hai. So nitakuwa naongelea majaribu yenye mimi si kitu sikuona.
naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Yesu, kwa sababu ndiye atakayewaokoa watu kutoka katika dhambi zao, si ndivyo?
Haya, we mwenyewe hujawahi niambia mfano. So inamaanisha kwamba kwa sababu umuhimu wa wanafunzi kutembea na Yesu Kristo, kuna vitu walikuwa wanaviona na macho.
So tunaangalia nilifundisha hatari ya rohoni na hatari ya kimwili. Leo kuhusu hatari ya
So wakati Yesu anajaribiwa, wakati Yesu amefufuka, wanakuja kufahamu, wanakuja kunotice ama Yesu anapofufuka 40 days, anapowafundisha ndani ya 40 days walikuwa wamejua nini maana ya majaribu katika 40 days.
Yes, sheria. Niliona hatari kwa ambao wako So tunaangalia ya Injili. So huku kwingine ambayo tunamfundisha Joshua katika masikio yake
So akija kuandika, anaandika ni vitu walishuhudia na macho yao. Anaweza Petro wanaweza kuelezea kwamba wakati anasema akapandishwa juu sijui nini, akaambiwa jitupe chini, hilo jaribu lilifanyika mahali hapa.
ya watu kuweka kwa njia
Ndio hili. Wakati anaambiwa badilishe mawe kuwe mkate, hili jaribu ndio hili. Tuko pamoja?
Najua mwingine anasema,
Tunapata. Zo ni vitu ambavyo viko kabisa.
Kwa ajili ya mateso
Watu walihusika katika kumjaribu nani?
pia ni
Yesu. Spirit ikiwa nyuma yao. Ndio Yesu anasema naenda nyuma yangu nani?
Yesu alipatana na mateso, shetani aliona.
Shetani. Maana Yesu alijua kwamba hili ni jaribu na yule ambaye yuko ndani ni nani? Ni shetani ambaye yuko nyuma ya hili. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kufanyika mwili, kuna majaribu, alafu kuna kufa.
Our main focus. Sasa uponyaji, hili neno tutakuwa tunaangalia
Kuna kufa. Kuna kufa. Mateso ya Kristo bado ni katika kufa.
uponyaji wa spiritual.
Alafu kuna kusikwa. Kuna kusikwa, bado ni mateso. Alafu kuna kushuka kuzimu. Kuna kushuka kuzimu. Sasa mnaweza ona mateso ya Kristo penye imeanzia. Imeanzia kwa kusaliwa, mwisho wake wapi? Kuzimu. Haleluya. So nafikiri hii inaweza hii kae vizuri isame kabisa kwa akili zetu. Ukienda kuhubiri Injili, si tu kuongelea mateso. Yesu aliteswa. Unajua watu wengi wakiongelea kuhusu mateso ya Kristo wanaongelea wakati Yesu yuko wapi? Msalabani. Yaani ile kipindi Yesu anakuja kuchukuliwa na Yuda wakimsaliti, sasa ndio mateso yameanza. Lakini mateso yameanza tangu kuchukua mwili mpaka anapofika wapi?
Kuchukua mwili.
Kuzimu. Unajua hata kuzimu ni mateso bado. Hakuna raha kuzimu. Niwaulize swali. Wakati Yona amekaa ndani ya nyangumi siku 3, ni raha? Si mateso? Na ndio sababu Yesu anapofundisha kitabu cha Yona anatumia scenario ya Yona kukaa wapi? Ndani ya nyangumi siku 3, akilinganisha na yeye kukaa wapi? Kwenye kaburi siku ngapi? 3. Glory to God. Haya, andika neno utukufu uliofuata. Utukufu uliofuata. Sasa tumeangalia mateso. Sasa tuangalie utukufu uliofuata. Utukufu uliofuata ni ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu.
Hapo iko na maana ya
Ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu, huo ndio utukufu uliofuata.
ama utukufu utakaofuata, kulingana, inategemea na vile zile tenses kwenye umekuwa umesoma.
Hiyo neno amatia. Neno amatia.
Ukisikia utukufu utakaofuata, anazungumzia ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu. Ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu. Alafu si tu ufufuo wa Kristo, naona ili nataka likae pia lisame.
Ama na sijui wangapi wameona kuna ile mchezo ambayo mnachezanga sana
Utukufu uliofuata si tu ufufuo peke yake. Kuna ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu, alafu kupaa kwake. Kuna kupaa kwake, kupaa kwake, kupaa kwake.
alafu unatoa mshale. So either mshale ama kuna kitu ya kurusha hivi, alafu unakuwa unaenda juu, ndio inakuwa take off.
Neno kupaa, ukiangalia neno la asili pale, neno kupaa kwa Biblia kwenye muktadha pale, si kupaa kama vile sisi tunajua na akili ya juu.
So wanaita eagles, yeah. So amatia, hii neno majina ya watu yeah.
Jua kwa Kiswahili chetu cha leo kupaa ni wapi? Kwenda juu.
Kwa sababu inasema so akachukua akatoa mshale, akaambia gonga hapa, gonga anasema kufanya dhambi ama amatia.
Lakini neno la asili pale kupaa ni kuingia ndani ya, ni kuingia, ni kuenda ndani ya. So kupaa kwake haina maana ali.
Amatia.
So ondoa neno, ondoa dhana ya kwenda juu.
It means the mark. Means
Kupaa kwake kibiblically pale asungumzi kwenda juu, anazungumzia kuingia.
so mahali daktari daktari. So wakati mtu anaitwa daktari, sababu daktari amepima huyu mtu akaona huyu mtu anakimbia na nguvu, au kuna mtu alikuwa anaona kawaida, lakini saa hii macho yake imekosa uwezo wa kuona.
Unaona, kuingia, kupaa kwake, kuingia. So kupaa kwake, alafu si tu kupaa kwake na kuketishwa kwake mkono wa kuume wa Mungu Baba.
So kuna uwezo fulani ambayo mtu anakuwa nayo umepotea au hauoni.
So kuna kupaa kwake na kuketishwa kwake mkono wa kuume wa Mungu Baba.
So hiyo daktari angesema huyu mtu ako na dhambi, yani
So kule kupaa ni sawa na kusema ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba.
haleluya, amen. So hiyo ndio muktadha hili neno amatia, amatia. So inaongelea it means the mark au kuna kitu ambacho kimekosekana.
So ufufuo uliofuata ni nini? Nini? Utukufu uliofuata ni ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu, kupaa kwake na kuketishwa kwake mkono wa kuume wa Mungu Baba.
It means the mark au kuna kitu ambacho kimekosekana, si ndivyo?
Sisi tulioko hapa, si tumeshawahi kusia.
So na hili neno pia tukiangalia kuhusu hili neno ni kwamba hili neno halina wingi, halina umoja,
Ona. So ona kama sasa tumeona neno kupaa kwake si kwenda juu, bali ni kukaa, kuingia, kukaa.
halina wingi na halina umoja.
So tunaweza tukaona kwamba hakuna Yesu hakwenda juu.
Ni kama tu neno dhambi tunaongea Kiswahili.
Unaona?
Napenda Kiswahili sana sana.
Yesu hakwenda juu. So juu hakuna mkono wa kuume wa Mungu Baba, bali kuna mahali aliingia.
Wingi wa dhambi, dhambi inabakia kuwa dhambi, si ndivyo?
Hapo kwenye aliingia ndio kuna mkono wa kuume wa Mungu Baba.
So kwa mfano, naongelea kuhusu dhambi nyingi za watu.
Haleluya. Aya.
So utajuaje naongelea kuhusu dhambi nyingi za watu?
Manabii wa Agano la Kale walisema unabii kuhusu Kristo.
So utasoma sentensi mzima, si ndivyo? Utasoma muktadha, si ndivyo?
Manabii wa Agano la Kale walisema unabii kuhusu Kristo, na Kristo akathibitisha hili wakati anawafundisha wanafunzi wake.
So ili ujue kama kile ambacho kinaongelewa kipo kwenye hali ya wingi au kama kiko kwenye hali ya umoja, unafanyeje?
Narudia, manabii wa Agano la Kale, manabii wa Agano la Kale walisema unabii ama walitoa unabii kuhusu Kristo, kuhusu Kristo.
Unasoma hadithi sivyo? So kwa mfano anasema na daktari akisema naye atazaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu, kwa sababu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Na Kristo alithibitisha hili wakati anawafundisha wanafunzi wake.
Watu wengi hawezi kuwa na dhambi moja, si hivyo?
Kristo alithibitisha hili wakati anawafundisha wanafunzi wake.
So lazima itakuwa hiyo neno dhambi imetumika hapo, lazima itakuwa wingi, si ndivyo?
Nafikia tumeandika, tumesema kwamba manabii wa Agano la Kale walisema unabii kuhusu Kristo, na Kristo akathibitisha hili wakati anawafundisha wanafunzi wake.
John chapter 1 verse John chapter 1 verse
Luke 24:25. Luke 24:25. Akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo, ni 24, Luke 24:25.
yes. Siku ya pili yake.
Enyi